BMTV Online.
Kwa muda wa miaka 13 kutafuta mtoto. Mungu ni mwema mahali hapa. Maombi ya mahali hapa kwa ndugu zangu yana nguvu. Tusichoke kumuomba, tusichoke kung'ang'ana. Mungu ni mwema. Kwa ufupi amenipigania, amepata mtoto wa kiume, jina lake anaitwa Joshua, usiku wa kuamkia Pasaka. Ninamshukuru Mungu.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa muda wa miaka 13. Aha. Sasa hebu tupate angalau maelezo kidogo. Miaka 13 inawezekana alihangaika sana. Na madaktari walisema mengi na watu pia walisema mengi. Amen. Kwa miaka 13 ulienda wapi na wapi na matabibu walikuwa wanasema nini?
Kwa kweli sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, ila ni hospitali. Kila mahali nilipokuwa nikienda wananiambia hauna tatizo lolote, ila mwishoni wakaja wakaniuliza ulishawahi kupata ectopic pregnancy? Nikamwambia ni kweli. Wakaniambia inawezekana uliokufanyia operation huo mrija mwingine ulikosea, kwa hiyo inawezekana ulikosea, hutaweza kupata mtoto tena. Niliposikia hayo majibu, lakini niliendelea kung'ang'ana. Kwa kweli hii huduma kipindi nimefika Iringa 2011, nikaanza kuja mahali hapa 2012. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nikikataa yale majibu kulingana na neno mtumishi wa Mungu babangu wa kiroho aliendelea kufundisha, sema unakataa majibu ya daktari, Mungu anajibu. Kwa kweli Mungu anajibu. Madaktari, jibu la daktari na jibu la Mungu halifanani. Ninamshukuru Mungu. Hata sikutegemea. Nilistukia tu mimi ni mjamzito, namshukuru Mungu. Ila niliendelea kutoa sadaka na kufunga basi.
Amen. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo madaktari walimwambia hata amezaa hajazaa. Sasa kwa nini wewe unaamini sana madaktari kuliko Mungu? Unaamini sana daktari. Mimi daktari wangu alisema nina pressure ya kupanda. Pressure itapanda kweli? Amen. Ndugu jamaa, marafiki, hasa upande wa mume wako walisema nini?
Kwa ufupi, maneno ni mengi walioongea, lakini mimi niliendelea kung'ang'ania Mungu. Na mpaka sasa hivi hawaamini. Nilipokuja kujifungua hawaamini, maana hawakutegemea. Namshukuru Mungu. Kwa ufupi, ni maneno mengi walioongea, lakini mimi nilimng'ang'ania Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mama akikaa muda mrefu, madaktari tu wanasema wewe huwezi kuzaa wewe kawaida, si ndio? Tusikie tena, alijifungua kwa operation au kawaida?
Bwana Yesu asifiwe. Siku nilipoingia odini, daktari wa kwanza alipofika akaniambia wewe umekaa muda mrefu, takiwa tukufanyie operation. Nilikataa. Nikamwambia haiwezekani. Hata kama labda nikae wiki 2 au wiki 3 ndio mtanifanyia operation. Aliyeingia zamu mchana akaniambia tutakiwa kufanyia operation, nikakataa. Aliyeingia jioni akaniambia wewe bado tu, ikifika kesho alfajiri vitu tukufanyia operation. Mimi niliendelea kumsihi Mungu. Nakumbuka nilituma ujumbe kwa mtumishi wa Mungu wa Christian na baadhi ya wana maombi. Ila niliendelea kumsihi Mungu. Saa 12 nikaingia leba. Nilimwambia Mungu kabla kufika saa 6 usiku niwe nimeshapakata mtoto wangu. Na kweli Mungu ni mwaminifu, ilipofika saa 3 nikajifungua kawaida.
Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Unajua kuna mwingine anasema nini? Au mchezo tu wametengeneza. Sawa, wewe ndiye unajua mchezo, lakini sisi tunajua kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya wanadamu, tunaamini sana madaktari. Unaamini sana kwamba kila anachosema daktari ni kweli. Ye daktari yale mambo ameyashika tu kichwani, amekariri tu kwamba huwa inakuwa hivi. Huwa inakuwa hivyo kwa watu wengine, sio kwa wana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo yeye licha ya kushirikisha watu wengine wamuombee, Lakini alikuwa anaamini sitazaa kwa operation. Amen. Na wewe amini hivyo hivyo kwamba mimi sitakufa kwa ugonjwa uliosema daktari, kwa jina la Yesu. Leo tunavunja kila ngome. Haleluya. Haijalishi umekaa muda gani kwenye ndoa, utazaa tu. Utakuwa na mtoto wako tu. Kuna mwingine amekaa kule anawaza, mimi kweli, mimi kweli, ndio wewe kweli. Haya, tunaomba tupate nafasi ya kuombea wale watu ambao pia wamepitia hali kama ya mama hapa. Amen. Inawezekana na wewe umeolewa lakini kuna shida ya uzazi. Amen. Wanasema hutazaa. Kwa jina la Yesu utazaa. Amen. Simama, amini ya kwamba mimi ni
You are watching BMTV Online.